Bandari hapa, mnyoshe mikono, nyosha tu. Yaani wewe nyosha tu kama unaisikia wewe, nyosha, nyosheni. Ni wangapi wamesikia kwamba bandari imeuzwa? Wanyoshe mikono. Waliosikia kwamba bandari imeuzwa wanyoshe mikono. Naona ni wengi. Sasa ninaomba sasa mkae mjue bandari tafsiri yake ni nini. Bandari ni mpaka, ni mpaka wa Tanzania ambao mpaka huo tumepakana na bahari ya Hindi. Bandari ni mpaka ambao sisi wa Tanzania ndio lango la kupokelea mizigo ya nje na ndani, nchi zote za kusini mwa Afrika zote za SADC. Ukizungumza Kongo, Zambia, ukienda Malawi, nchi zote za ukanda huu zinachukulia mzigo bandari ya Dar es Salaam. Upande wa Afrika Mashariki kuna Burundi, Rwanda zinachukulia mzigo pale. Sasa nataka nizungumze kile ambacho kinasemwa na majibu mmekuwa hamna. Cha kwanza, unapokuwa kiongozi wa nchi, unapokuwa kiongozi wa nchi ni lazima, jambo la kwanza lazima uwe na maono. Hebu semeni maono. Maono. Semeni maono. Maono. Maono ni kitu ambacho ni lazima unapotafuta kuwaongoza watu lazima uwe nacho, na maono ndio yanayokwenda kuonyesha kwamba wewe ni kiongozi, kwa sababu maono huwa anabeba maudhui ya kubadilisha maisha ya watu. Rais Samia ana maono. Maono alionayo ni kutaka kuifanya Tanzania iweze kusomeka kwenye ramani ya dunia, yaani kwenye rinki ya uchumi. Alipokuwa amekaa amefikiri, akakuta bandari kipato kinachopatikana ni kidogo, na kwa kuwa ile bandari ipo ndani ya ilani ya CCM ya mwaka 2025, akaweka maono mezani kwamba lazima niboreshe bandari. Alipoweka maono yale mezani, aboreshe bandari, kwanza wakafanya research, wakaangalia nchi zilizoendelea walifanya nini ili kwa ajili ya bandari. Wakagundua kwamba cha kwanza waliwekeza kwanza kwenye maono. Rais akaenda kushirikiana na serikali ya Dubai. Alivyokwenda kushirikiana na serikali ya Dubai, wakafanya mazungumzo ya awali ya mapatano ya kuendeleza bandari ya Dar es Salaam. Ukanda wa bahari ya Hindi tuna bandari tatu kubwa. Tuna bandari ya Tanga, tuna bandari ya Dar es Salaam, tuna bandari ya Mtwara. Bandari ambayo tumefanya nao makubaliano kwamba wanaweza wakawekeza ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa nataka mnisikilize vizuri, na kwa nini wamekwenda Dubai? Dubai ni Umoja wa Falme za Kiarabu, kwa jina fupi ni UEA. UEA, Umoja wa Falme za Kiarabu. Taifa la Dubai waliowaomba waje wawekeze bandari Tanzania ni moja ya mataifa iliyoendelea ndani ya muda mfupi. Waliofika Dubai hapo wanyoshe mkono. Mimi 2016 mwezi wa tatu nilikuwa Dubai, naifahamu vizuri kwa 100%. Niwaeleze, Dubai wanaoizungumza imekuja kuwekeza Tanzania, wao wamepata uhuru mwaka 71 kutoka kwa Uingereza, na ile Dubai iliyozungumzwa leo ni muunganiko Wa nchi saba za Kiarabu. Zile nchi saba ziliungana ndio zikapata nchi moja, yani United Emirates. Wana miji mikubwa miwili, mmoja Abu Dhabi, mmoja Dubai. Sasa ile nchi ukienda leo kutoka mwaka 71, ile nchi watafiti kufika mwaka 2050 wanasema litakuwa ni taifa la watu kwenda kupumzika, kutoa stress, jinsi walivyojenga. Yaani wewe kama una pressure utakubaliana uende Dubai. Yule mfalme wa Dubai aliamua kufanya maamuzi magumu, akasema baada ya miaka 30 mbele nataka Dubai kila baada ya dakika 5 ndege ziruke, ziruke Dubai, kila baada ya dakika 5 ndege ziruke, na imewezekana. Kila baada ya dakika 5 ndege inaruka Dubai. Ni taifa lililoendelea, wana mafanikio makubwa, na asilimia kubwa ya watu waliopo Dubai, Dubai ina watu milioni 9. Yaani ninapozungumza Dubai ina watu milioni 9, watu waliozaliwa Dubai wako milioni 1.2 milioni. Wengine wote wamekwenda kule kwa ajili ya kukaa kulingana na maisha yalivyo mazuri. Sasa kwa nini mama amewachukua hawa watu Waarabu waje? Waarabu hawa wanaendesha bandari ya Dubai kidigitali. Sisi tunaendesha bandari yetu kwa analogi. Lugha rahisi, bandari ya Dar es Salaam inaendeshwa kwa mitambo ya analog ya kizamani, kitu ambacho hatuwezi kufaulu kwa sababu uchumi unahitaji ukisasa wa wataalamu na vyombo ili tuweze kukidhi mahitaji ya sasa ambayo Watanzania mnayaishi. Sasa nataka niwaeleze, baada ya mama kukubaliana, wale watu wamekubali kuja kuwekeza ile teknolojia ya kwao Dubai wailete Tanzania. Na kwa nini wamekubali? Mama wakamweleza, wewe unakusanya shilingi ngapi kwa mwaka? Mama akasema mimi kwa mwaka nakusanya trilioni 7. Wakamwambia mama, sisi ukitupa bandari hii ya Dar es Salaam ndani ya mwaka mmoja tutakusanya trilioni 26. Mmenielewa vizuri? Sasa kama ni wewe ungefanyaje? Wewe una eka 10, unapata gunia 10, mtu anakuja anasema nipe shamba hili, mimi kwenye eka 10 nitatoa gunia 100, alafu kwenye 100 nitakupa 60, 40 utalipa. Wewe utakataa? Wewe utakataa? Nawauliza nyinyi, mtakataa? Wewe una eka 20 unapataga gunia 15, mtu anakuja anasema nipe eka 20, mimi ukinipa eka 20 nitatoa gunia 800, kwenye 800 nitakupa gunia 500, nitachukua gunia 300. Utakataa? Ndicho kilichofanyika na sisi kati ya Dubai na Watanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba kwa sababu mmesema mtaleta mitambo itakuwa ya kisasa, tafsiri meli nyingi zitakuja, tutashusha meli kwa haraka, maana yake hela zitaongezeka kwa kasi, na sisi tutapata kodi, tutajenga barabara za lami, tutaongeza vituo vya afya, elimu bure itaboreshwa, Watanzania mtapata dawa kwenye hospitali, kila kitu kitakwenda sawa. Sasa wakaja na hoja, watu wakainuka, wanasiasa na wasomi wengine. Ngoja niwaeleze leo Watanzania, hakuna mafanikio yoyote yale duniani ya kiongozi kama hana maono. Na tabia ya maono, lazima maono yapingwe. Maono yameanza kupingwa tangu kuumbwa kwa hii dunia. Hata Yesu alipingwa. Yesu alikuja na maono ya kuikomboa dunia. Walivyoona anafanikiwa, wakainuka kumtafuta Mafarisayo. Sasa hili linalofanyika na mama ni vita ambayo ni sawa na vita vingine mtu unapotaka kufanikiwa. Kwa hiyo naomba nifute hoja ya watu wanaosema bandari imeuzwa.
Bandari haijauzwa, ila watu wanataka kufifisha maono ya rais kwa sababu maono yanakwenda kutimia. Watu wengi wameshindwa nyuma, sasa mama amekwenda kutegua mtego uliowashinda watu wengi, umewashinda vigogo wengi. Kwa hiyo mama anakwenda kuutatua, ndio maana wamemwonea wivu, wametengeneza watu kumwanza kumtengenezea figisu ili aweze kukata tamaa. Sisi tunasema Watanzania mnaoishi Mbozi na Halungu, tuendelee kuiamini serikali, tuendelee kumwamini rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameapa kuilinda nchi. Hakuna mtu anaweza kuuza bandari. Bandari ni mpaka kama ilivyo Tunduma. Bandari ni mpaka kama ilivyo Tunduma. Utauza wewe Tunduma? Utauza pale Kyela boda ya Kasumulu? Ni mpaka kama mpaka mwingine, isipokuwa ule mpaka ni mpaka wa maji. Kwa watu wanapotosha Watanzania kwa sababu ya maslahi yao. Namba mbili, kwa nini wanapotosha? Ile bandari tukifanikiwa kuwekeza, maana yake tunakwenda kuua bandari za wenzetu majirani. Tunakwenda kuziua za wenzetu majirani. Uwezo wao waliokuwa wanapokea mizigo lazima utashuka, kwa sababu sisi tayari teknolojia yetu itakuwa juu, tutakuwa na wateja. Wale majirani wengine walio na bandari ndio wanaotoa fedha kwa Watanzania, wanasiasa wanawapa ili wapige kelele, mradi tusifanikiwe. Mchanike Watanzania, chanikeni. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la bandari ni swala la Watanzania wote na ni bandari ya Watanzania. Bandari inakwenda kuwekeza kwa maslahi mapana ya taifa, haiendi kuwekezwa pale kwa ajili ya watu watatu. Kodi zitakazopatikana zitakuja kuwagusa huku Halungu, zitagusa Njombe, zitagusa Iringa. Zile kodi ni za kwetu sisi Watanzania. Sasa kuna mwingine ananiambia kwamba kama wanasema bandari haijauzwa, miaka ni mingapi? Ili nalo niwaeleweshe hata kabla hamjauliza, kwa sababu mbele nitaruhusu maswali. Iko hivi, makubaliano ya awali ambayo wameingia hivyo, wewe nikuulize kitu cha rahisi kabisa. Wewe unaweza, mko kwenye mazungumzo ya awali ya biashara, unaweza ukaingia mkataba? Unaweza ukaingia mkataba? Wewe uko kwenye makubaliano ya kufanya biashara ya gari kama hiyo, unaweza ukatoa blue card? Mbona wale wanasema habari za kuuza bandari, ya unapozungumza blue card maana yake umezungumza gari. Sasa wewe utatoaje blue card wakati gari hujauza? Tuko kwenye mahusiano ya mazungumzo baina ya Dubai na Tanzania. Tukishafikia hapo ndio tunakuja sasa kupata majibu kwamba sasa bwana, na serikali ya sisi imesema hivi, ile gati namba 7 ambayo ndio gati kubwa la kupokea mizigo, wamemwambia tutakupatia uanze na hili hapa. Wanataka wapate mfano kwenye lile gati, uwezo wake wa namna ya mitambo yake itakavyofanya kazi. Wakiona ufanisi ule ni mkubwa, ndipo wamesema watampa magati mengine. Ufanisi ukizidi zaidi, tunaweza tukamkodishia na ya Mtwara. Ufanisi ukizidi zaidi, tunaweza tukamkodishia na ya Tanga. Ufanisi ukizidi zaidi, tunakwenda kwenye maziwa, tunakwenda Kasanga, tunakwenda Kigoma, tutakwenda na sehemu zingine hizi bandari za ndani, kwa maana ya ziwa Victoria. Sasa watu wanajumulisha vitu, wanaweka kwenye muunganiko, wanapotosha Watanzania kwamba nchi imeuzwa ya serikali ya CCM. Hawa watu wana dhambi, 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 dhambi kubwa. Kuona watoa shaka, endeleeni kuiunga serikali yenu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hakuna tatizo lolote, maendeleo yatapatikana, na tukishafanikiwa, wakishawekeza, mtaona namna ambavyo mambo yatakwenda.
Jina naitwa Steven K. Msawile. Kitu cha kwanza, Mheshimiwa Diwani, huyu Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa anaomba kura mwaka ule tukiwa Itaka, alizungumza kwamba barabara hii kutoka Mlowo hadi Kamsamba ataweka lami. Lakini madamu rais huyu anaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuweka lami kwenye barabara hii, leo hii ameenda kuleta wawekezaji wa bandari.
Mimi Mheshimiwa Rais namwombea kwa Mungu ili swala liweze kufanikiwa, na tena mimi naona ni kama tunamchelewesha. Mheshimiwa Rais amedhamiria kututoa wananchi kwenye umaskini. Habari za kutafuta fedha kama Mheshimiwa Diwani ulivyosema zipo kwenye maono. Mimi nakubaliana na maono ya rais. Mimi ni mtu wa Chadema, lakini namuunga mkono 100% mama huyu, na pia namwombea kwa Mungu. Asante sana mheshimiwa.
Ni mambo mengi umeongea na waliotangulia wameongea. Kitu kikubwa zaidi kwa wananchi hawa, cha kwanza ni swala la bandari. Wanataka kuhitaji wajue kama kuna mkataba serikali na serikali ya Dubai, mkataba huu una miaka mingapi na mkataba huo una masharti gani? Ya kwanza kwamba una masharti gani, kwamba unaweza ukavua hata kama una miaka 100, kama mtu amekosea ndani ya miaka 100, kabla hajafikia miaka 100 unaweza ukavunjwa. Ya pili, Mheshimiwa, nataka kuomba kwamba ni kweli uko hapa kwa ajili ya wananchi hawa. Kabla hujaenda huko, tunakuomba ili swala utuletee majibu, kwa sababu ndilo kiu kikubwa cha wananchi, kwa sababu sisi hatuko bandarini.
Mazungumzo ya awali, mkataba wa awali, utawekeje mkataba wakati bado? Hili ndio limekuwa linawatesa Watanzania. Niwaulize, niwape mfano ulio hai. Wewe ukisha, naomba mnisikilize. Wewe ukisha bahatika umempata mchumba, ukimpa posa umeoa. Narudia tena, wewe umebahatika umepata mchumba, ukimpa posa umeoa? Ukimpa posa utakuwa umeoa. Ndicho kilichofanyika kati ya Dubai na Tanzania. Hauwezi ukatoa posa kwa mchumba useme umeoa. Yale ni makubaliano ya nini? Ya awali. Hakuna pale wewe utaingia mkataba pale utakapo tayari umefika nyumbani kwa wakwe, mtajadiliana, watakwambia mali, watakwambia taratibu na mila na desturi zao. Ule ni mkataba wa awali wa makubaliano kati ya Dubai na Tanzania kuweza kufanya biashara ya uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Watu wanazungumza miaka 100. Ule mkataba hakuna sehemu ambapo umeandikwa Dubai watapewa mkataba kwa miaka 100. Hapa hamna. Wote tumesoma hamna. Ni wanasiasa wanaotaka kujipatia umaarufu wa hoja. Ni wanasiasa wanaotaka kujipatia umaarufu wa kihoja. Waeleza mara ya kwanza, hakuna maendeleo duniani bila maono. Mkiona nchi zote zilizoendelea watu waliweka maono mezani. Tunakushukuru kwa sababu uko hapo unatuunga mkono na unasema kwamba mimi nipo Chadema na muunga Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana Steve, tunakushukuru sana. Na lengo la serikali ni kukusanya kodi, tuongeze pato la taifa, tutoe huduma za barabara, tununue mbolea tu ya ruzuku, tuweke ruzuku kubwa, tupeleke dawa hospitalini, tulipe mishahara. Ndio lengo la serikali. Sawa jamani? Nimemaliza yale maswali.